Kama kawaida, shara tuko kwamba unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia Bio Media. Habari ni nyingi sana, habari za michezo, habari za udaku, siasa, habari za kijamii unajipatia hapa kupitia mhabarishaji mmoja pekee, Official Rose D. Kama bado huja subscribe, karibu sana. Leo tunaangazia story ambako Diamond Platnumz amemjibu Mange issue ya kupoteza ushawishi mtandaoni, awaomba mashabiki zake kuepuka uchochezi. Huyu ni msanii lakini pia ni mmiliki wa Wasafi Media kwa maana ya CEO Diamond Platnumz. Ni kwa mara ya kwanza anavunja ukimya mara tu baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kuwa yeye amepoteza ushawishi kwa mashabiki zake toka yalivyotokea maandamano nchini Tanzania Disemba 9, kwamba akifanya kiki haiendi kama mwanzo ambavyo alikuwa anafanya. So amekuwa kimya, hajatoa tena mziki licha ya kwamba aliwaahidi mashabiki zake kuwa mwezi wa 11 ndo mwezi pekee wa kwake wa burudani, kwamba ataachia nyimbo back to back. Lakini imekuwa tofauti sana, maana mashabiki walitegemea kuwa Diamond ataachia nyimbo back to back kama ambavyo aliwaahidi. Ikawa ni kimya kwa Diamond Platnumz. Lakini pia hali hiyo ilimfanya mwanadada Mange Kimambi ambaye ni adui mkubwa sana na Diamond, lakini pia kwa sasa tunaona ameendelea kujipatia umaarufu mkubwa sana toka issue kuchochea maandamano kwa Tanzania. So ameendelea kuwa mtu mashuhuri. Tumeona Generation Z wamekuwa pia wakimwamini sana mwanadada Mange Kimambi kwa yale ambayo anayazungumza. So ni kama Mange ameweza kuwashika Generation Z, Gen Z, na wamekuwa wakimsikiliza sana. Lakini pia itakumbukwa kwamba juzi kati Mange aliwataka hawa Generation Z basi wasiwarudishe wasanii mjini, maana wakiwarudisha mjini tu basi watadhoofisha mipango yao moja kwa moja kukomboa nchi. Na hao Gen Z ni kama wamemsikiliza Mange, maana kiukweli wasanii wote nchini Tanzania ukiachana na Diamond tu wamekuwa hawasikiki kwa sasa. Tunaona wanajaribu kufanya vitu mbalimbali, lakini hata wafanye nini kutokana na hili la kumsikiliza Mange basi hawasikiki. So Diamond siku ya jana aliamua kuvunja ukimya na kufunguka, kuwataka mashabiki zake kuepuka uchochezi ambao kwa asilimia kubwa unadhoofisha kazi za sanaa yao, lakini pia unaletea aibu taifa la Tanzania, maana hao ambao wanasapoti uchochezi wapo nje ya nchi, hawapo nchini Tanzania. So kama kweli wanalipenda taifa lao, kwa nini wasije Tanzania kuhusu kutekeleza hayo ambayo wanayataka? Lakini kwa upande wa kuachia nyimbo ataachia. Kwa sasa taifa bado lipo kwenye majonzi ya kupoteza ndugu zao. Hiyo imekuwa ni kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Imewafanya pia baadhi ya Watanzania kuamini kuwa ni kweli Diamond amepoteza ushawishi na anaogopa kupotea. Ndio maana pia maybe ameamua kuongea hayo hadharani. Lakini wapo Watanzania ambao wamepongeza na kumuona kwamba Diamond kwa hayo ambayo amesema, basi lengo lake ni kulijenga taifa na wala si kubomoa. Kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuamua kujishusha na kuongea hayo, basi inaonyesha ni kwa namna gani anaumizwa pengine na hawa ambao wamekuwa wakifanya uchochezi ndani ya taifa la Tanzania na kuharibu sifa ya taifa moja kwa moja. Mtazamaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza kufuatia hili ambalo Diamond aliongea kuhusu uchochezi, ikiwa ni kama kumjibu fulani hivi mwanadada Mange mara tu baada ya kuongea kuwa amepoteza ushawishi mtandaoni? Utatuandikia maoni yako, sisi tutaweza kuiangazia next video. Call me Official Rose Dina, hii ni Bio Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.